Wayahudi wamejenga nyumba ambayo kwa Kiyahudi inaitwa sinagogi, kwa Kiswahili inaitwaje? Kumbe Yesu ikifika wakati wa ibada anaenda katika nyumba inayoitwaje? Wewe uko tayari kumfuata? Saa hii utamfuata? Na maneno ya Yesu umesikia, unawacha kufuata? Tupeleke hiyo kesi kwa Yesu. Tupeleke hiyo kesi kwa Yesu au tusipeleke? Baba, tupeleke kwa Yesu hiyo maneno. Tumuulize Yesu, sawa? 7:21. Tunamuuliza Yesu hiyo maneno. 7:26, 7:24 Mathayo. Huyu amesikia mafundisho ya Bwana Yesu, anasema siko tayari. Sikiliza hiyo maneno.
7:20 na ngapi?
24, kila aliyesikia maneno yangu.
Asiye naam. 7:24 tuanze.
Inaanza hapo.
Inasema hivi. 7:24 inasema hivi. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu.
Yesu huyo, kila anayesikia hayo maneno yangu ya kuwa mimi ni Muislamu.
Yesu akajibu akasema. Yesu akajibu akasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya
Akasemaje? Na akafanya,
atafananishwa na mtu mwenye akili.
ili mpe. Unasikia maneno? Ukifuata hii mafundisho ya Yesu ya kuwa alikuwa anaabudu msikitini, wewe Yesu anakuambia utafananishwa na mtu mwenye.
Ndio. Akili.
Unataka ufananishwe na mtu mwenye akili?
Ndio.
Kwa hivyo ukitaka kuwa mtu mwenye akili unaenda kuabudu Mungu msikitini, sawa?
Ndio.
Uko tayari?
Leo siko tayari.
Kwa hivyo mafundisho ya Yesu umekataa.
Bado sije kataa
Kama hujakataa unafaa ufuate. Kibaki alikuwa anasema mtu ambaye hana akili alikuwa anamhitaji.
mpumbavu.
Sikiliza hiyo 27 sasa.
Na Yesu akajibu akasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu
Ukisikia hii maneno ya Yesu ya kuwa wewe unafaa kuwa Muislamu na ukakataa usiyafanye, ukakataa, fananishwa na mtu mpumbavu.
na asiyafanye atafananishwa na mtu.
Mpe hiyo. Unasikia maneno?
Ndio.
Ukikataa kusilimu, Yesu anakuambia umekuwa nani?
Mpumbavu.
Unataka kuwa mpumbavu au mwenye akili?
Lakini kwa maoni yangu ni kwa sababu niko na huwa napenda dini ya Kiislamu, kwa sababu hata wale saa hii pahali nafanya kazi ninafanya bado kwa Waislamu, lakini
Sawa? Hapo tunaambiwa usipofuata ukasilimu utafananishwa na mtu mpumbavu. Sawa? Unataka kuwa mpumbavu au mwenye akili?
mwenye akili
Mwenye akili anasili.
nini leo siko
Uko tayari? Kwa hivyo utakuwa nani?
kondoo zangu ndio watanilaumu wale nawahubiria
Oh, hao unawahubiria watakulaumu.
watanilaumu.
Watashangaa, yaani hao unawahubiria leo umesilimu. Kwa nini ukisilimu si wahubirie wasilimu na wao?
Bwana
Unawaambia hivi, unasema mimi nimekuwa Muislamu kwa sababu ya hii na hii na hii. Yesu alikuwa Muislamu, unatoa maandiko na wao watakufuata. Na mimi nitakusaidia kuhubiri huko. Ni kanisa gani hiyo?
Global Power Ministry.
Basi hata mimi nitakufuata huko. Tutaenda huko tuhubiri.
Ndio.
Biblia imejaa hapa. Unaona hii kichwa? Biblia yote iko hapa, all versions ya Kizungu, ya Kiswahili, ya Kisomali.
Ndio.
Hata akija nani tunakufuata na tutakudefend na hiyo imani yako tutadefend. Tena tuna defend kwa maandiko, sio porojo.
Ndio.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi hapo. Sasa umeshatoa wasiwasi? Wasiwasi imeisha?
Imeisha, lakini wacha kwanza niongee na
Hebu kaa hapa hapo, mpe huyu. Huyu labda anataka kuwa Muislamu huyu. Unataka kuwa Muislamu baba? Umeamua?
Ningependa lakini siko tayari.
Nini mbaya tena? Na huyu anayesimama, hebu huyu Muislamu. Oh, tulia wewe hapo. Nafikiri muda ndio hivyo. Waislamu, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kaa hapo usilimu. Na kupigisha shahada hapo hapo. Waislamu takbir. Huyu ameshaamua kuwa Muislamu, mpatie microphone.
Unaitwa nani rafiki?
Huku.
Uko tayari kuwa Muislamu bila kulazimishwa? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Sema nimekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Allah. Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Waislamu, takbir, takbir! Basi ushakuwa Muislamu. Ungependa jina gani rafiki? Eh? Majina yako mengi, kuna Muhammad, majina ya Kiislamu, kuna Musa, kuna Isa, kuna Ibrahim, eh? Kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Salim, kuna Anwar. Ungependa jina gani? Majina ya Kiislamu, ile jina ungependa uitwe? Eh? Eh?
Baadaye utamfahamisha kidogo.
Basi kuna majina, basi mimi nakupa jina, sawa? Utaitwa Ibrahim, sawa eh? Ibrahim ndo baba wa imani. Waislamu, takbir, takbir!
Allah.
Basi.